Taasisi mbalimbali za umma zikiwakilisha utendaji kazi wake katika baraza la madiwani halmashauri ya Bagamoyo, huku TAKUKURU ikiomba viongozi kuendelea kufuata sheria na taratibu katika kukusanya mapato ili kukuza pato na uchumi wa halmashauri.
Tukumbushane tu kwenye swala zima la kusimamia mapato. Najua kuna wataalamu humu ndani, tusimamie mapato kwa kushirikiana. Sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, msione kwa nini tunapiga kelele pia kwenye mapato. Ni jukumu letu sisi kama taasisi kusimamia hayo pia. Tumekuwa na utaratibu wa watu kutokufuata sheria, kanuni na taratibu kwenye kukusanya mapato au kufuatilia mapato. Sasa hebu tuende tukasimamie sheria. Sheria tumeziweka wenyewe, madiwani wetu wametuwekea hizo sheria, hizi bylaws tuzifuatilie. Na mwisho wa siku naamini tutakusanya mapato kama ambavyo inapaswa na Bagamoyo yetu itaendelea vizuri. Lakini pia kuna swala zima ambalo tunaongea kila siku tunapopata nafasi kwenye mabaraza haya kuhusu vikao vile vya mapato na matumizi ambavyo vinafanywa kwenye kata zetu na vijiji. Tunaomba taarifa za mapato na matumizi. Mnapokuwa mnafanya vile vikao, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tuna jambo la kufanya kwenye mikutano yenu. Kwa hiyo tafadhali sana watendaji, tunaomba tushirikiane kwenye hilo, mtupe taarifa, isiwe mpaka sisi tuanze kuomba.
Aidha, RUWASA wilaya ya Bagamoyo imetenga zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji halmashauri ya Bagamoyo.
Utekelezaji wa miradi ya maji wilaya Bagamoyo, robo ya kwanza 23/24. Utangulizi. Ofisi ya Wakala wa Usambazaji Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilaya ya Bagamoyo inaendelea kutekeleza miradi ya maji kupitia vyanzo mbalimbali vya fedha, ikiwa ni miradi kupitia P4R na miradi kupitia fedha za mfuko wa maji National Water Fund. Utekelezaji wa miradi ya maji kwa mwaka wa fedha 23/24, ofisi ya meneja wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Bagamoyo imetenga kiasi cha fedha shilingi bilioni 1,921,291,478.454 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Hadi sasa katika utekelezaji, ujenzi wa miradi ya maji kupitia fedha za lipa kwa matokeo P4R na fedha za mfuko wa maji National Water Fund kama ninavyoeleza hapo chini.
Kwa upande wao, wakala wa misitu Tanzania TFS Bagamoyo imekusanya zaidi ya shilingi milioni 69 ikiwa ni kiwango kidogo cha makusanyo, huku sababu ikisemwa ikiwa ni uvunaji holela wa miti ili kutengeneza mkaa na wafanyabiashara kupita sehemu isiyo rasmi.
Ambayo iko chini ya halmashauri na pamoja na maeneo ya raia ya kawaida. Kwa mwaka wa fedha 2023/24 tulitakiwa kukusanya kiasi cha bilioni 1 milioni 32 laki sita na elfu laki sita ishirini na mia nne. Kwa kota ya kwanza tumefanikiwa kukusanya milioni 69 laki tano hamsini na sita na mia saba kati ya maoteo ambayo tulikuwa tukusanye milioni 266,555,100 na kutufikisha kwenye asilimia 26 ya makusanyo kwa kota hii. Makusanyo kushuka inachangia na changamoto kubwa ni kuhusiana na uvunaji holela. Mapato makubwa yalikuwa yanatokana kwenye mkaa ambao kwa sasa hivi udhibiti wa mazingira tumezidi kudhibiti zaidi na kudhibiti uvunaji holela wa mazao ya msitu iliyopelekea mapato kushuka.
Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Hassan Mohamed wa Bagamoyo TV.